Yaani leo nakuoa, lazima nikuoe.
Una huo uwezo wewe.
Nakuoa wewe kabasi. Unaona tayari hapo. Chanzo kuoa.
Twende, twende, twende.
Natoka.
Utoki, utoki, utoki.
Natoka.
Haya wapi?
Weka.
Hapa.
Tayari nishakuoa wewe, tayari nishaolewa hapo.
Nipe. Ah.
Hey, yaani leo naingia jikoni.
Vitu vidogo tu hivi mbona? Hmm? Umenioa wapi wewe?
Nimeshakuoa. Nimekuoa leo unapika.
Haya, katolee mali za nyumbani. Kuna mimi nilikuwa wewe nikaenda kutolea mali.
Naenda maliza sisi, naenda kutoa.
Wewe kanitolee mali sasa.
Eneo nimekuoa wewe.
Umenioa. Wife, hivi unatambua kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza kesho?
Eh, natambua hilo.
Vipi unafunga?
Eh, nafunga. Hakuna kitu kinachonizuia kufunga.
Vizuri. Ila mimi sidhani kama nitafunga kwa kweli.
Kwa nini?
Ah, nadhani unatambua sasa hivi kazi tunazofanya natumia nguvu nyingi.
Nakuombea pesa kwa Mungu.
Inshallah kwa mke wangu. Ndio maana nakupendaga sana wewe yani. Umoja tu yani. Nilivyokuona tu nikasema jamani kaka katoto. Leta karata, leta karata tucheze. Tucheze tucheze cheze ila sehemu hii mimi ndio nakuoa sasa.
Sasa nakuoa.
Alafu nakutolea mali mara hizi. Utajua ujui.
Nakuoa mimi wewe, nimeshakuoa.
Utajua ujui.
Nimeshakuoa wewe. Ah, nakuja.
Oh, wife.
Mume wangu, kuku huyo wa nani?
Kuna maisha nini kuniuliza nani?
Yaani wa nini?
Huyu kuku ni wakula hapa nyumbani mke wangu.
Una roho mbaya wewe.
Kwa nini tena?
Yaani uliposikia kuwa nafunga ndio kaamua ulete kuku.
Hapana, sio hivyo mke wangu. Mimi kuku nimeleta kama mboga tu hapa nyumbani.
Kwa taifa yako sifungi.
Eh? Yamekuwa hayo tena mke wangu.
Yaani kama ulifikiri unakula na ndugu zako tu, imekula kwako, sifungi.
Lakini mimi nafanya kwa mapenzi mema tu sababu nampenda mke wangu. Ah, basi basi.
Karibu.
Japo mboga tupikie, tuandalie.
Kwa leo mume ulete samaki maksudi.
Wife. Mbona unakubu hivyo?
Wewe ndo na hila.
Kwani hizi mboga sitaka kila siku hapa nyumbani?
Ndio fanyeni kuleta mboga za hivi kila siku.
Sasa tutakula usiku ukishafungua.
Hakuna nyie mtafaidi sana.
Unataka nifanye nini basi?
Unaleta mboga za hivi tu mpaka nitakapofungulia mfungo wangu.
Wife, unajua unanipa wakati mgumu sana yani.
Lazima tufunge wote.
Nimekwambia siwezi kufunga, kazi unazofanya zinatumia nguvu nyingi wife. Nielewe basi.
Sasa wewe unaleta mboga za kawaida tu mpaka nitakapofungulia.
Ah. Kazi unanitibua kidogo unanitibua. Kwa angalia cha kufanya basi.
Sio kama utaangalia cha kufanya, bali ndio hiyo.
Ah. Ah, wanara.
Ndio Joni.
Wewe vipi ndugu yangu?
Safi, karibu kaka.
Ah, kama safi kabisa.
Karibu ndugu. Eh.
Safi. Sasa ndugu yangu, nikuombe mara moja tuzungumze.
Naam kaka. Sawa sawa.
Kama tujali lakini.
Sawa, sijali. Ndio kaka.
Bwana lao ndugu yangu.
Ndio.
Kwa kweli nimekuja na shida. Yaani na matatizo kwenye familia yangu, namaanisha kwenye ndoa yangu.
Yapi tena hayo kaka?
Shemeji yako, yaani wife siku hizi simuelewi kabisa, yani kabadilika.
Shemeji naye. Kafanya nini shemeji?
Nadhani unatambua, nadhani ilikuwa sisi tupo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na unatambua shughuli zangu nilizofanya mimi nafanya shughuli ngumu. Kwa sijafunga, nadhani unatambua kuhusu hilo.
Bwana, kwa ile kazi yako ile. Hivi bado unafanya ile kazi yako ile?
Ndio ndugu yangu, bado napambana.
Kwa ile kazi yako kaka, hata mimi nakuunga mkono.
Sasa shemeji yako hataki nilete nyama wala samaki nyumbani.
Kivipi tena?
Kwa sababu yeye kafunga, si unajua tupo mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa jambo hilo linakuwa linasababisha kila siku ni ugomvi, minuno kwenye ndoa yangu. Yaani sipati amani ya ndoa kama mume kwa kweli. Na anataka nilete dagaa, mchicha, mboga za majani, vitu kama hivyo.
Bali.
Wewe acha tu ndugu yangu, na mtihani mkubwa sana mwenzio.
Sasa kaka, usimwambie wanabakisha anakula usiku akiwa anafungua.
Sasa hataki, anahisi labda pengine sisi tutafaidi sana yani.
Au labda unaenda kidogo.
Bwana lao, mimi kwa kuruhusu sijawa mgeni, najua unanitambua vizuri katika swala la kula wasijivungi kabisa. Wewe acha tu, ni shughuli ndugu yangu.
Mbona shughuli?
Yaani wewe acha tu ndugu yangu, mwenzio anapitia magumu sana ndugu yangu lao. Sijui hata anafanya nini yani. Alafu anaponitishia alikuwa hatunipikia chakula. Just imagine mimi ndio mume wake.
Sasa kaka, atakupikia nani? Na wale ndugu zako wale wanakutega wakati wa kula tu.
Hapo sasa, yaani hicho kitu mimi ndio kinaniumiza. Nafanya nini ndugu yangu lao mimi nisaidie? Ah!
Au wewe umeamua kufanya nini labda?
Ndio maana nimekufuata ndugu yangu ili unishauri tujue tunaanzia wapi. Yaani sielewi mwenzio, kichwa kinawaka moto.
Sasa kaka, ngoja nikushauri kitu. Wewe ziba macho, fanya unavyotaka.
Au na uko upande wake eti?
Kaka, wajui wanawake. Yaani hapo usikuti shida yenyewe sio hizo mboga.
Kweli, nao neno eh?
Kaka, vumilia tu mwezi uishe. Utakufa kula dagaa.
Sawa, ngoja nifanye. Kama wewe umesema mimi ni nani nipinge. Najua natambua dhahiri kuwa nampenda sana mke wangu.
Jua. Fanya hivyo ili kunusuru ndoa yako.
Nitafanya hivyo kwa niaba ya ndoa yangu pamoja na maisha yangu mwenyewe. Sasa ndugu yangu, mimi nikuache, kazi njema. Sema leo siko vizuri, nitakuja jioni.
Kaka. Utanikuta tu.
Ungenikopesha hata kamoja au?
Bado nakudai kaka.
Ah, huo siwaze basi.
Nakudai. Sawa kaka, msalimie shemeji.
Haya, mchana mwema basi.
Sawa kaka.
Zimefika.
Haya kaka.
Wife huyo.
Abe, karibu.
Uko busy tu.
Hapa sasa. Kesho nitaanza kufunga.
Ulivyoona dagaa.
Sasa ungeleta nyama uone.
Hivi haya yote mke wangu unafanya kwa nini?
Nitaka nione kama unanipenda.
Nani alikwambia sikupendi mke wangu? Ningekuwa sikupendi singelikuoa. Wewe nakupenda, nakupenda duniani mpaka hela.
Jiloge ulete nyama uone. Hapo tutaenda sawa.
Sijui ni udongo gani tu ulitumika kuwaumba wenyewe viumbe kwa kweli.
Muulize Mungu.
Ndio maana alijificha. Maana wewe acha tu ningemuuliza maswali.
Ah, ni yako, acha mimi niwapikie.
Kwa hapo yako kwatu.
Yaani leo nitakula na kula tena.
Ati kwa hiyo waifu, inamaanisha nitakula ndo nile ama nitakula ndo nitakula?
Abe, vyote.
Corona kula mara mbili. Utaniua mimi. Nitakula afu ndo nakula tena. Ama kweli kumuelewa mwanamke mpaka uwe na D mbili kweli. Kuona kula mara mbili na kula huko kuja tena na kula. Alo na faidi sana leo. Ni hatari.
Baada ya Kwaresima kwenye vimbwenga, sasa ni mfungo.